Niko hapa kumshukuru Mungu kwa safari ya mtoto wangu wa shule ya masomo ya A-level. Ilikuwa ni ngumu tangu ambapo nilifika hapa mwaka juzi Disemba. Sikuamini kama angeweza kumaliza form 6 na kufaulu kwa sababu
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
tulifika hapa mtoto wangu alikuwa anabanwa na kifua mpaka anazimia mara 4 kwa siku. Ametibia, alikuwa anasoma Mtwara, alikuwa akitibiwa hospitali zote, mwisho wake shule wakaniambia njoo mchukue mwanao, haiwezekaniki. Siku ambayo nataka kwenda, nimeambiwa kesho niende kumchukua mtoto, narudi nyumbani, nilikuwa nasali kanisa fulani, nikakutana na pastor fulani ambaye yuko hapa.
Sawa.
Kwa hiyo wakati nimechukua usafiri wake, nikamwambia naomba nipeleke kanisani kwangu. Nilikuwa naliona kanisa langu lile pale, lakini imani tu ilinijia alivyokuwa ananieleza kwamba kanisani hiki hivi na hivi, hizo shughuli zinaisha.
Sawa.
Nikasema ngoja basi niweze kuamini. Nikamwomba namba ya simu, akanipa namba ya simu ya baba. Nilirudi, niliahirisha kwenda, nikarudi nyumbani. Baada ya kuweza kupata mawasiliano na baba, nikaja hapa kwa niaba yake. Akaniambia nenda na mtoto atakuwa salama na utamleta. Nimefika shuleni, nimemkuta mtoto atembei, anamkokota. Nikamuuliza mwalimu, mbona umeniambia habari nyingine, mbona mtoto wangu tena atembei? Akasema hii imeanza jana, kumbe ilikuwa wiki nzima. Basi imekuwa ni safari ndefu sana hivyo. Baada ya kumchukua nikamleta kwenye maombi, ilikuwa ni Dodoma. Maana ilikuwa tuje Dar es Salaam, lakini siku hiyo ibada ikawa imeisha, imepelekwa Dodoma. Baba nilimtaarifu niko njiani, akasema kama unaweza ninakusupport pia kitu fulani, lakini uje mlete mtoto Dodoma kwenye ibada. Nikaweza kufika Dodoma. Baada ya kufika Dodoma siku hiyo hiyo mtoto huyu alianza kutembea na kurukaruka na
Ulimleta ukiwa umembeba.
ndio
Pe Yesu makofi ya heshima katika jina la Yesu aliye.
Kwa hiyo baada ya kufika pale, hata ile asubuhi kwenda kwenye ile nyumba ya mchungaji kumuogesha ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kila ukimshika mara kokote anakuambia mwili unaniuma, hawezi. Yani, yes.
Analegea.
Kwa hiyo lakini kashangaa baada ya kumwombea tu pale kwenye madhabahu alianza kurukaruka na safari yake ya maisha ikawa salama zaidi.
Na sasa amemaliza form 6.
Na division 1 baba point.
Shangilia Yesu kwa makofi yako. Pigia Yesu makofi ya heshima. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo, mambo, unaweza. Angalia hiyo video kwenye screen yako. Mtoto ambaye aliletwa akiwa hawezi namna hiyo. Za kufanya glory, unaweza kutenda mambo, mambo, unaweza Yesu. Kwa hiyo umesimama unamshukuru Mungu aliyemponya.
Nimesimama hapa kumshukuru Mungu sana, kwa sababu ilikuwa nikifika hospitali ilikuwa daktari ananipiga vibao, kwa nini unampeleka mtoto shule, anatakiwa kukaa nyumbani. Nikija kanisani napewa moyo, naondoka na lile neno.
Walipompima walisema alikuwa na nini?
Haionekani kitu, ni pumu, kwamba ni allergy. Chochote wakipima hamna kitu. Ilikuwa ni ngumu, nilikuwa nina namba za ambulance kama, yes, namba za ambulance kama 5, kwa sababu nikishapigiwa simu tu lazima ambulance imtoe hapo ambapo nilimhamishia Ruvu, kwamba nimemleta jirani baada ya Mtwara, kwamba nikishapigiwa uje ukamchukue na ambulance.
Ulikuwa na namba za ambulance. Jaribu kuangalia mwanadamu anatembea na namba ya ambulance. Nadhani waambie hata mlioingia hapa na watoto wenu wamefungwa, wamekamatwa, mtatoka hapa na ushuhuda katika jina la Yesu.